Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninao furaha ya kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Tunakwenda na somo la uzima wetu, ambapo kitabu kinachotuongoza ni Timotheo wa pili sura ile ya 4, na tutakwenda kusoma mstari ule wa 5 leo, tuone Roho wa Mungu anatufundisha nini. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Paulo amesema na Timotheo mambo kadhaa hapa ya kwamba awe na kiasi, avumilie, afanye kazi ya mhubiri wa Injili. Awe na kiasi, avumilie, afanye kazi ya mhubiri wa Injili. Hivi vitu vitatu ambavyo Paulo alisema na Timotheo vilikuwa ni vya muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu pasipo na kuwa na kiasi asingeweza kuifanya kazi na akafika mwisho mwema. Kukosa kiasi kunaweza kufanya mtu akaishia njiani katika jambo lolote lile. Hata katika maisha ya kila siku, mtu unapokuwa huna kiasi, unaharibikiwa mapema hata kabla hujafika mahali. Unaweza ukawa na kitu ambacho ni kizuri, lakini kwa sababu ya kukosa kwako kiasi, kitu kile kikaharibika. Kwa hiyo Paulo akawa anamwambia Timotheo uwe na kiasi, kwa sababu watu ambao alikuwa anaenda kukutana nao katika kazi ambayo alikuwa anaifanya ama angeenda kuifanya, anapomwachia kazi yeye, anapokuwa amemkabidhi kazi ya Injili, alikuwa anahitajika kuwa na kiasi. Na kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia tunaona kwamba kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunaona uvumilivu pia ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa Paulo anamwambia Timotheo kwamba ahakikishe kwamba matunda ya Roho Mtakatifu yanakaa ndani yake. Hiyo ndio ilikuwa lugha nyepesi. Amesema tu mambo haya mawili matatu hapo, lakini yako mengi. Sababu ukisoma ile Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 utakutana na matunda ya Roho Mtakatifu ambaye naamini yako mengi zaidi ya pale. Ni vile yale ndio yaliyowekwa. Maana tunapoendelea kusoma Biblia kuna mambo mengi ambayo tunajifunza na tunakuta tukiambiwa kwamba muwe na saburi, muwe na hiki hivyo. So tunaona kabisa kwamba kuna yale ambayo hayakutajwa pale kwenye Wagalatia, lakini bado ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwetu sisi wana wa Mungu tunapoishi katika maisha ya wokovu, ili basi tuweze kuwaleta watu kwa Kristo, tuweze kuwa ushuhuda kwa watu wengine, ili kumshuhudia Kristo mbele za watu, twapashwa kuwa na kiasi, twapashwa kuwa na uvumilivu, kwa sababu tuna mahali kwengine ambapo tunaweza tukafika tukakosa kibali cha kukubalika. Ama ukazungumza na mtu habari za wokovu akakataa kukusikiliza. Lakini sasa kama hauna kiasi utakasirika. Na tena unaweza hata ukagombana naye. Mwingine anakutukana, mwingine anakupiga. Tukiangalia tunaona kama kina Paulo waliburuzwa, pelekwa gerezani, na mambo mengine mengi tu ambayo yalikuwa yanafanyika wakati huo na hata mpaka sasa. Sasa kama hautaweza kuwa na kiasi, unaweza ukafika mahali ukajikuta unaanza kujibu mapigo kimwili, na kumbe wewe ulikuwa unapeleka ujumbe wa Yesu Kristo ambao ungeleta wokovu kwa wale watu. Mwisho unajikuta umeharibu wale watu, hata ukienda tena kuwashuhudia hawezi kubali. Niliangalia clip moja ya dada mmoja, alikuwa anapita zake anaenda kanisani, na mtu mmoja anafua nguo zake pale, anasikiliza mtu wa duniani tu, anaimba nyimbo zake za kidunia, akaimba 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 huko anafua, anafurahia anafurahia, haya anafua na anachukua ndoo ile kurusha hivi anamwaga maji, na yule dada ndio katokeza pale akammwagia, akamlowanisha na zile nguo. Yule dada ameokoka, alikuwa yuko njiani anaenda kanisani. Yule kaka akamwambia, jamani nisamee, nisamee, nisamee. Yule dada anamwambia wewe, anamgombeza, anampigia makelele, akamwambia Mungu wangu akuadhibishe. Lele aka, yani ilikuwa kama vile anamkemea mpaka na kutukana. Sasa yule kaka anamwambia jamani nisamee, nisamee. Yule dada akaenda akachukua ndoo ya maji pale, kwa sababu alikuwa anafua, kulikuwa kuna ndoo na maji. Akachukua ile ndoo ya maji akamwagia, akachukua ile ndoo akamfunika nayo kichwani, akaondoka zake. Sasa yale matendo yale, yule dada alikosa kiasi. Na kumbuka yule alikuwa hajaokoka, huyo mtu mwenyewe alikuwa anasikiliza miziki yake ya kidunia anacheza pale, na yule alikuwa tayari ni tunda lile linatakiwa lichumwe. Na sasa huyu dada bahati mbaya ikatokea kama ilivyokuwa, na yeye akakosa kiasi. Kumbe angekuwa na kiasi, ule ndio ulikuwa wakati wa kutupa ndoano yake ya kumshuhudia yule mtu, kumweleza habari za Yesu. Kutokana na makosa aliyofanya yule mtu, angechukua nafasi ya kukaa chini na kumsikiliza kwa utulivu, kwa sababu kwanza angekuwa anajiuliza, huyu nimemwagia maji, alafu tena sasa ananieleza habari za upendo, Hebu nikae nimsikilize. Ile tu ingemvuta yule mtu akaja kwa Kristo. Lakini yule dada akatumia kwamba kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, si Mungu akuadhibu, naye akamtukana kusema maneno mengi, na akachukua na ndoo hiyo akamfurika nao kichwani, akaenda zake. Kaenda akafika kanisani, akaanza kuomba. Walikuwa kwenye kikundi cha maombi, wanataka kwenda kushuhudia na wenzake. Wameomba, wamemaliza, wanaanza safari, wanagawanyika gawanyika, wawili wawili waende kushuhudia. Yeye na mwenzake wakapangwa na dada mmoja wapite njia fulani, yani waende upande huu, wengine huko. Ule upande ambao walikuwa wamepanga wao kwenda ndio upande wa njia ya yule kaka aliyemwaga maji. No, walipangwa njia nyingine. Kaka mmoja na dada mwingine wakapangwa wao waende kwenye njia ile. Wakaendaenda, wakaenda, haya, wakapita hapa na pale. Yule kaka akiwa bado anaendelea kufua nguo zake, hajaondoka pale, bado anafua, kwa maana haikupita kitambo kirefu. Walipomkuta pale ndo wakaenda wakamwambia, yuko na muziki wake anapiga, lakini wakaambia kaka, jamani, naomba utusikilize. Mnasema nini? Alikuwa ni Muislamu yule kaka, amevaa kibarakashe. Mnasema nini? Akasema tumekuletea habari njema za upendo wa Yesu. Sijui kama unafahamu kwamba kuna mtu aliteswa kwa ajili yako. Sijui kama unafahamu kuna mtu alikufa kwa ajili yako. Akasema mimi sijui nani alikufa kwa ajili yangu. Ndio akamwambia basi kaa usikilize. Akakaa, wakaanza kumweleza habari za Yesu, upendo wa Yesu, mateso aliyopata kwa ajili yake. Wakamshuhudia, wakamshuhudia. Yule kaka akasema kweli, yaani Yesu kumbe aliteswa msalabani kwa ajili yangu. Kumbe alikufa kwa ajili yangu, na mimi bado naishi katika dhambi. Napaswa kumpokea huyu Yesu. Basi yule kaka akasema ni rahisi kumpokea, ni wewe upige tu magoti tukuongoze sala ya toba. Akasema mimi niko tayari. Sasa hapo wale wadada wengine, yule aliyemwagiwa maji, wakule wameenda wameshuhudia kila mahali, hawakupata mtu. Wakasema saa zimeenda bwana, sisi twende tukawafuata. Wakampigia simu, nyinyi mko wapi? Akasema tuko maeneo fulani. Haya, sisi tunakuja. Wakaja wakafika pale, wakamkuta yule kaka ndo amepiga magoti, wale wanataka kumuombea. Yule kaka kama vile anashangaa, kwa sababu yule kaka alikuwa na duka hapo, kafikiri kwamba ni wateja wamekuja kununua duka, alikuwa hajamwangalia vizuri yule dada. Yule kaka akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi na hawa tuko nao. Walienda kushuhudia mahali pengine, wakasema alipomwangalia vizuri yule dada akasema, kwani mko na huyu dada? Akasema eh. Kwani unamfahamu huyu? Eh. Kwani unamfahamu? Huyu mko naye? Eh. Kwani vipi? Akasema kama huyu mko naye simtaki wewe Yesu wenu. Kwa nini? Huyu amepita hapa sasa hivi amenitukana, amenimwagia na maji. Mimi akaanza kuelezea kile kisa. Akasema sitaki, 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 ondokeni, akawafukuza. Wanajaribu kumbeba, sitaki. Nini kimesababisha hivyo? Tunda lile likashindikana kutundwa, kung'olewa pale kwenye mti kwa sababu ya kukosa kiasi. Kwa hiyo sasa Timotheo anaambiwa na Paulo uwe na kiasi. Sababu kuna wakati mwingine utakuta watu watakutukana, kuna wakati mwingine utakutana na watu watakuumiza, lakini unapashwa kuwa na kiasi, kumeza ili uweze kumdhihirisha Kristo kwao. Kwa hiyo hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Anamwambia tena uvumilie, vumilia mabaya. Kuna wakati mwingine watu watakutenda vibaya. Mtu mwingine anaweza akaja, wewe unajifanya ni mtu wa Mungu. Mimi nina shida, sina hela, sina chakula, na wewe utamsaidia, utampa. Matokeo yake huyo anaenda na Yesu anamwacha, unaumia. Wapaswa uvumilie. Wakati mwingine watakupiga, lakini wapaswa uvumilie. Watakudhulumu, wapaswa uvumilie mabaya utakayotendewa. Kwa nini? Kwa sababu kuweza kuifanya kazi ya mhubiri wa Injili itakayozaa matunda. Kumbuka, kila mtu aliyeokoka ni mhubiri wa Injili. Sio lazima ukasimame kwenye mimbari, lakini unapotembea barabarani ukakutana na mtu, ile ndio madhabahu yako, unaanza kuhubiri pale. Unamweleza habari za Yesu, na unapomweleza habari za Yesu, unamweleza habari za Yesu, unapomweleza habari za Yesu, yule mtu ataanza kuangalia ule upendo ambao ulioonyesha kwake, ule uvumilivu ulioonyesha kwake, yamkini alikufanya vibaya, na ndipo atasema sijaona kweli huyu Mungu wako ninamtaka. Kuna wakati mtu mmoja alinikosea sana sana, akaumiza moyo wangu vibaya sana. Ilikuwa ni kupita, yani alivuka mpaka wa mimi kuweza kuvumilia. Ikafika mahali na utumishi wangu huu, nikasema hapana, huyu mtu lazima atalipa, atalipa. Walijaribu kuniomba watumishi wa Mungu, nikasema no, huyu lazima alipe. Lakini ikafika mahali nikasimama na nikampeleka mahakamani, na kesi nikashinda kwamba alipe. Zilikuwa ni pesa nyingi. Nikawa nimefurahia kwamba baada ya miezi mitatu naenda kupokea pesa fulani. Lakini mwezi mmoja tu baada ya mwezi kabla ya hapo kupokea, ndio Roho wa Mungu akasema na mimi, nikamtumia mtumishi wake kwamba samehe. Kumbe mimi nilikosa kiasi, nikavuka mipaka. Bwana akaniambia mimi nilienda msalabani, Sikukudai wewe fidia. Wewe unadai kitu gani hapa? Kwa hiyo acha niachie hiyo kesi. Basi mimi nikaenda nikafuta ile kesi mahakamani, na Bwana alikuja akanilipa maradufu kuliko hata kile ambacho nilikuwa nikitegemea kupata pale. Kwa hiyo nataka kusema nini? Paulo alipomwambia Timotheo uwe na kiasi na uvumilie mabaya, ni kwamba alijua kwamba wako watu watamtesa, wako watu watamsema vibaya, wako watu watamdhulumu, wako watu watakataa kumsikiliza, kiasi ambacho moyo wake utaumia. Lakini alimwambia afanye kazi ya mhubiri wa Injili. Na wewe ambaye ninayesema na wewe sasa unayenitazama, mtu ambaye uliokoka, nataka kusema na wewe kwamba neno lile ambalo Paulo alisema na Timotheo, nami naliacha kwako leo. Uwe na kiasi katika mambo yote. Mahali popote unakopita uwe na kiasi. Watu wakikufanya vibaya uwe na kiasi. Usionyeshe ubaya wala kulipa ubaya, bali yashinde mabaya kwa mema. Na uvumilie mabaya yale yatakayokuwa yanakupata, ujenge uvumilivu, maana uvumilivu ni tabia ya Mungu, ili uweze kuvuna nafsi kwa ajili ya Kristo, uweze kuzaa matunda kwa ajili ya Kristo. Kwa kufanya hivyo, hata bila kutoa kinywa chako, sauti yako kusema, watu wataangalia matendo yako na watamtukuza Mungu na watamgeukia Mungu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.